Prophesy over every barren womb.
Natabiria kila tumbo ambalo ni tasa.
I break the chain of barrenness, the yoke of barrenness, barrenness in your workplace, barrenness in your family, barrenness in ministry.
Ninavunja minyororo yote ya utasa, ile utasa katika familia yako, utasa katika huduma.
I break that yoke. I destroy that spirit in the name of Jesus Christ.
Ninavunja nira hiyo na ninaharibu hiyo hiyo katika jina la Yesu Kristo.
I receive an anointing that will cause you to blossom.
Ninapokea upako ambao utakusababisha unawiri.
Receive the anointing that will take you to another level.
Pokea huo upako ambao utakupeleka katika kiwango kingine.
Receive the anointing.
Pokea huo upako,
Receive that anointing that will cause you to blossom, that will cause you to thrive, that will cause you to be.
pokea huo upako ambao utakusababisha uchangamke unawiri, ambao utakusababisha usonge mbele, utakapokusababisha.
Praise the name of the living God.
Jina litukuzwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Imagine we are serving God.
Tunamtumikia Mungu,
We are busy worshiping God.
tuko na juhudi ya kumwabudu Bwana.
Year come, year goes.
Tuna mwaka kuja mwaka unaenda kukang'enda, miaka 5, miaka 10,
5 years down the line, 10 years down the line, yet your life remains the same.
na maisha yako yanabakia vile vile.
Listen to me, somebody.
Nisikize mtu, ni Mungu peke yake ambaye hastahili kubadilika.
It is only God who shall not change. It is only God who operates in that realm.
Ni Mungu peke yake ambaye anafanya kazi katika viwango hiyo, kwa viwango vya jana, leo na kesho, lakini sio wewe.
The same yesterday, today, and forever. But not you. Should not remain where you were last year.
Haustahili kubaki pale penye ulikuwa mwaka uliopita.
Should not remain where you were 5 years ago.
Haustahili kubaki pale penye ulikuwa miaka 5 iliyopita.
Amen.
Amen.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
And that's why God blessed you.
Ndio maana Bwana Mungu alikubariki.
In Genesis 1 and verse 28, I think it's verse 28, yes.
Mwanzo 1:28.
The Bible says, after God had created man,
Biblia inasema baada ya Mungu kumuumba mwanadamu,
he blessed. I feel like reading that. I feel like reading that. Genesis.
nahisi nisome hapo Mwanzo
Quickly, quickly, quickly. It's verse 28, Genesis 1.
mstari wa 28.
The Bible says, and God blessed them.
Biblia inasema Mungu akawabarikia,
And God said unto them, listen to this,
na Mungu akawaambia,
be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moves upon the earth.
zaeni mukaongezeke, mukaijaze nchi na kuitiisha, mukatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi.
In this scripture,
Na hiki kifungu
I don't see anywhere that God is mentioning seasons.
sioni mahali ambapo Mungu anataja majira.
Be fruitful in your season.
Haisemi kwamba ukue uzalishe katika majira.
It is unconditional.
Haina viwango.
I don't know if your Bible, you can read your Bible.
Unaweza soma Biblia yako, mukazae
Be fruitful. When? From now.
kuanzia sasa kuendelea,
Henceforth. Not in a certain season.
sio kwa majira fulani.
In winter, in summer, in any season,
Kila majira
God has blessed you.
Mungu amekubariki,
And no one will take that from you.
na hakuna atakayechukua hiyo kutoka kwako.
I say no one will take that from you.
Na ninasema hakuna atakayechukua hiyo kutoka kwako.
No one will take that from you.
Hakuna atakayechukua hiyo kutoka kwako.
You are receiving that grace.
Unapokea neema hiyo, unapokea hiyo nguvu, unapokea hiyo kuelewa, unapokea hiyo kuelewa.
You are receiving that power. You are receiving that understanding. Receiving that knowledge. From today, you're never the same.
Kutoka sasa hivi utakuwa unaenda kufanya kila ambacho huwezi kufanya.
Go and do what you could not do. Go and do exploits.
Enda ukafanye makubwa.
This is what the Bible says in the book of Daniel, that them that do know their God
Hiki ndicho Biblia inasema katika kitabu cha Danieli, kwa wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya makubwa.
shall be strong and shall do exploits. Them that do know their God.
Wale ambao wanamjua Mungu wao.
I love this. Ask your neighbor, do you know your God?
Napenda hiyo. Muulize jirani, unamjua Mungu wako?
Ask your neighbor, do you know your God?
Muulize tena, unajua Mungu wako?
Come on, ask your neighbor, do you know your God?
Muulize, unajua Mungu wako?
Them that do know their God
Kwa wale Wanamjua Mungu wao.
Daniel 11 and verse 32.
Danieli 11:32.
Them that do know their God shall be strong.
Wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa ujasiri.
I rebuke the spirit of weakness. I rebuke the spirit of weakness.
Ninakataa roho ya udhaifu, nakataa roho ya udhaifu, ninakataa roho ya udhaifu.
I rebuke the spirit of infirmity. I say I rebuke the spirit of infirmity in the name of Jesus.
Ninasema ninakataa roho ya udhaifu katika jina la Yesu Kristo,
Because them that do not their God shall be strong and shall do exploits.
kwa sababu kwa wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa wenye nguvu na watafanya maajabu.
I release that anointing and that power and that grace over your life, that you will do exploits wherever you go, wherever God positions you, wherever God has blessed you.
Ninaachilia upako huo na hizo nguvu na hiyo neema juu ya maisha yako, ya kwamba utafanya makubwa popote ambapo unaenda, mahala ambapo Mungu amekuweka, mahala ambapo Bwana amekuweka, umepokea hiyo neema, fanya makubwa.
Receive the grace to do exploits. Listen to me.
Nisikize,
I have refused to do small things
nimekataa kufanya vitu vidogo vidogo
because I'm not small.
kwa sababu mimi si mdogo.
My body can be small,
Mwili wangu inaweza kuwa ndogo, lakini Mungu wangu si mdogo.
but my God is not small. Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
My God is not the size of my body.
Mungu wangu haitoshani na huu mwili wangu.
Amen.
Amina.
My God is so big.
Mungu wangu ni mkubwa sana,
And the vision he gave me is so big.
na maono aliyonipatia ni makubwa sana,
And I refuse doing small things with this big vision.
na ninakataa kufanya vitu vidogo na haya maono makubwa.
Amen.
Amen.
Unajua vile nasemanga, si ungoje. Si ungoje. Amen.
Amen.
Supokee hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amina.
I don't know how God will do it, but I know that He's able to do exceeding and abundant above what we think and ask, according to the glory that worketh in us.
Sijui vile Mungu atafanya, lakini ninajua anaweza fanya makubwa na makuu juu ya yale ambayo tunafikiria na kuomba, kwa kulingana na mapenzi yake anayofanya kazi ndani mwetu.
I refuse to be subdued by the enemy.
Ninakataa kutawaliwa na adui,
I refuse to sit under the people that hate me, because God has given me the power to subdue the land.
ninakataa kuketi chini watu ambao wananichukia, kwa sababu Mungu amenipatia nguvu ya kwamba nikapata kutawala dunia.
Oh my God, He has given me the grace.
Amenipatia neema, amenipatia baraka hata kutawala, kutengeneza dunia na kutawala kila kitu,
He has given me the blessing, even to rule, to replenish the land, and to subdue everything. To subdue. Kutiisha.
kutiisha.
Praise the Lord, the living God. Na leo tunatiisha vitu hapa.
In the name of Jesus.
Tunatiisha vitu. You don't need some chance to do that.
Hatuhitaji madawa madawa kufanya hiyo.
We already have a name
Tuko na jina tayari,
that makes us above.
inatufanya tuwe juu.
A name.
Jina, jina, nasema jina.
A name. I say a name. Lift up your hand and shout, Jesus.
Mkono wako na useme Yesu.
Come on, lift up your hand and shout, Jesus.
Useme Yesu.
When we mention that name,
Wakati unapotaja jina hilo, shetani anainama.
devils bow. When we mention that name, chains are broken.
Unapotaja hilo jina, minyororo katika.
When we mention that name, curses are broken.
Unapotaja hilo jina, laana zinavunjika.
When we mention that name, the sick receive their healing.
Unapotaja jina hilo, wagonjwa wanapokea uponyaji.
We are calling upon that name over every area of our life.
Wanakupitia jina hilo juu ya kila sehemu ya maisha yetu, na tunatangaza kila sehemu ya maisha yetu na ikapate kukaa katika mapenzi ya Bwana.
And we command every area of the life to come under divine alignment. Your marriage is coming under divine alignment.
Ndoa yako inarudi katika mapenzi ya Bwana.
Your business is coming under divine alignment.
Biashara zako zinarudi katika njia ya Bwana.
Your vision is coming under divine alignment.
Maono yako yanarudi katika njia ya Bwana.
You shall not be barren. You are receiving the grace to be fruitful.
Hautakuwa unapokea neema ya kuzalisha na kutakuwa na sababu.
And there shall be no excuse. Nothing that shall hold you.
Hakuna kitu kitakachokushikilia.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
Tell your neighbor, stop excuses.
Mwambie jirani, wacha.
Bwana Yesu asifiwe. Pastor soma nyile ndina mwana. Kae nyonyoro mwana kumba.
Kenya ndio sababu huyu mtoto mwenye Mungu alikupea ndio unatumianga kutoroka Mungu. Hiyo kazi yenye Mungu alikupatia ndio unatumianga kutoroka Mungu. Hiyo ndoa yenye ulipewa na Mungu ndio unatumianga kutoroka Mungu. Ah, my God. From today I will no longer have excuses
Kutoka leo sitakuwa na sababu
in doing what God has already blessed me to do.
kwa kufanya kile ambacho Bwana ameniweka nikapata kufanya.
I will continue trying.
Nitaendelea kujaribu, nitaendelea
I will continue making step after the other.
kufanya hatua hadi nyingine.
No matter the voices of discouragement, no matter what is thrown in my way, I will continue driving forward.
Haitajalisha zile sauti ambazo za kunishusha moyo, haijalishi kile ambacho kimetupwa katika njia zangu, nitaendelea kwenda mbele, nitaendelea kusonga mbele, nitaendelea kwenda, kwa sababu ninajua yule aliye ndani mwangu, ninajua yule aliye nyuma yangu, ninajua ile nguvu iliyo ndani yangu inanisukuma.
I will continue moving. I will continue going because I know who is backing me. I know who is backing me. I know the power that is pushing me. I am not going by my own power.
Siendi kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, siendi kwa ujuzi wangu mwenyewe, siendi kwa ajili yangu mimi mwenyewe.
I am not going by my own might. I am not going on myself. I know who is moving, who is pushing me.
Ninajua yule anayenisukuma, ninajua yule aliye na kwa sababu yuko upande wangu,
I know who is on my side. And because he's on my side, my victory is guaranteed.
ushindi wangu unahitajika.
I don't care about the witches.
Sijali maneno ya wachawi, sijali maneno ya waganga, sijali maneno ya waganga,
I don't care about the wizards. I don't care about the sorcerers. I don't care about the nonsense of the enemy.
sijali kandi ya vitu ambazo havisaidii.
I don't care the arrows that are released.
Sijalishi hizo mishale ya, ninajua ni mimi nani.
I know who I am. I am fortified.
Niko na miaka 35, nimefunikwa,
I am sealed. I am protected. I am
siguzwi
non-destructible.
na siwezi haribika,
Wewe unajua ni watu wangapi wamejaribu kukuua? Are you aware of that? Unajua ni watu wangapi wamejaribu kukuua? But you are still breathing today.
lakini bado uko siku ya leo
And you are despising yourself.
na unajidharau.
I came to tell you, be fruitful.
Nilikuja kukwambia kwamba uzalishe, uzalishe,
Be fruitful. Stop excuses.
wachana na visababu.
Pastor, unajua hii uchumi. Hii uchumi, pastor. Jamani, si hata wewe unaona uchumi. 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 You know there is a verse I love.
Najua kuna kifungu ambacho nakipenda.
The Bible did not say, and the government will supply all your needs.
Biblia haikusema kwamba na serikali itakupa mahitaji yako yote, ya kwamba serikali itakupatia mahitaji yako yote, lakini ni wazi kwamba
And the government will supply all your needs. But it is clear. And my God shall supply all your needs according to his riches in glory.
ya kwamba na Mungu wangu na atani mahitaji yangu yote kulingana na utajiri wake wa utukufu.
Not the government.
Sio serikali.
Why are you blaming the government?
Kwa nini unalaumu serikali?
Even if you are the president today, you cannot supply the needs of all these people.
Hata kama utakuwa rais siku ya leo, hauwezi ukapatia hawa wananchi wote mahitaji yao, hauwezi.
You cannot do that. Even these people that are running here and there and saying they fix the economy.
Hata hao watu wanaokimbia hapa na wakisema kwamba wanaweza, hakuna anayeweza, ni Mungu peke yake ambaye anaweza weka uchumi, sio rais, si mtu, si hakuna serikali yote.
Nobody can fix the economy. It's only God that can fix the economy of a country. Not the president, not a man, not any government. So stop blaming the government and now start focusing on him that said he will supply.
Kwa hivyo wacha kulaumu serikali na ukapata kuangalia yeye aliyesema kwamba atawapa, na niko hapa kukuhakikishia kwamba
And I'm here to assure you, no matter the state of the economy, no matter the state of the economy, God can still supply all your needs.
haijalishi hali ya uchumi wako, haijalishi hali ya uchumi, Mungu anaweza bado kukupatia mahitaji yako, kwa sababu
Because he, oh my God, he is a rich God
ni Mungu tajiri
according to his riches in glory.
kulingana na utajiri wake katika utukufu.
There is no poverty in glory.
Hakuna ufukara katika utukufu,
There are no problems in glory. There is no sickness in glory.
hakuna magonjwa kwa utukufu.
I pray for the glory of God to fill this house, because the riches of God are in his glory.
Namuomba kwa ajili ya utukufu wa Bwana kujaa katika nyumba hii, kwa sababu uko katika utukufu wake.
The riches of God are in his glory.
Utajiri wa Bwana uko katika utukufu wake.
May the glory of God shine upon your life in the name of Jesus.
Na utukufu wa Bwana ukapate kuwaka juu ya maisha yako katika jina la Yesu.
Naenda kuomba. We are going to pray in the name of the Lord.
Tunaenda kuomba katika jina la Yesu.
It doesn't matter the season.
Haijalishi majira,
It doesn't matter what the devil has done.
haijalishi kile ambacho shetani amekifanya,
It doesn't matter where you are currently.
haijalishi mahali gani ulipo sasa, haijalishi hali zilizokuzunguka,
It doesn't matter the circumstance around you. It doesn't matter what people have done.
haijalishi yale ambayo watu wamefanya, haijalishi kile ambacho kinajalisha, kile ambacho Yesu amefanya, kile alichokifanya pale msalabani wa Kalvari.
It doesn't matter. What matters is what Jesus has done, is what he did on that cross of Calvary. That is what matters.
Hicho ndicho kinachojalisha.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana litukuzwe.
I'm going to pray with you. And I want to believe that from today, that every area of your life shall be fruitful.
Ninaenda kuomba na wewe, na ninataka kuamini kuanzia leo ya kwamba kila sehemu ya maisha yako itakuwa ya kuzalisha, ndoa yako itazalisha, watoto wako watazalisha.
Your marriage shall be fruitful. Your children shall be fruitful. You know, I'm talking to the category of the people in church that believes in this message.
Unajua, ninaongea na watu katika kanisa ambao wanaamini katika ujumbe huu.
It is not everybody that believes this.
Ni watu ambao wanaamini katika hii.
But if there is a man or a woman in this house, and even online, that believes in this message, then may this grace rest upon you.
Lakini ikiwa kuna mwanamke na mwanaume ambaye ako mtandao, ambaye anaamini katika ujumbe huu, na wacha neema ikapate na ukapate kuzalisha, na ukazalishe, na ukazalishe, na watoto wako wazalishe, na nyumbani kwako kuzalishe, na biashara yako izalishe, na kazi yako izalishe.
May you be fruitful. I say, may you be fruitful. I say, may you be fruitful. May your children be fruitful. May your home be fruitful. May your business be fruitful. May your job be fruitful. We shall not go down, but we shall rise.
Hatutaenda chini, lakini tunapanda juu.
No matter the people that hate you in that company, I prophesy to you that you shall be fruitful as they watch you.
Haijalishi watu ambao wanakuchukia katika hiyo kampuni, natangaza ya kwamba utazalisha. Wakati utasonga, wataka
You shall rise from one level to another. You shall expand, receive the anointing to enlarge your territories.
utapanuka, upokee upako.
We are moving and towards the east.
Tunasonga katika magharibi, tunakuja katika mashariki, tunasonga katika
We are spreading in the west. We are moving in the north and even in the south.
hata kusini, tunasonga kwa sababu upako, neema, nguvu na Roho wa Mungu uko juu yako.
We are expanding because the anointing, the grace, the power, and the Spirit of God is upon you. If you believe it, shout Jesus. When the Spirit of God comes on you,
Wakati Roho wa Mungu anapokujilia,
you start doing things that a normal person, an ordinary person cannot do.
unaanza kufanya vitu ambavyo mtu wa kawaida hawezi akafanya.
Yes. When it comes on you.
Wakati anapokuja kwako.
The Bible says, and you shall receive power when the Spirit.
Na Biblia inasema kwamba utapokea nguvu wakati Roho wa Mungu atakapokuja.
There is a kind of power that is not gotten in the gym.
Kuna hali fulani ya nguvu ambayo haipatikani kule kwa jimu.
There is a kind of power that is not brought by money.
Kuna aina ya fulani ya nguvu ambayo hailetwi na pesa.
There is a kind of power that is not brought by votes.
Kuna aina ya nguvu ambayo hailetwi na kura.
There is a kind of power that is not brought by the latest car.
Kuna aina nguvu ambayo hailetwi na mtindo ambao ni wa kisasa.
But it comes on you.
Wakati anapokuja kwako,
You will only receive it when the Holy Spirit comes.
ya kwamba utapokea tu wakati Roho wa Mungu anapokuja kwako.
That power will fix your family.
Hiyo nguvu itaweka pamoja familia yako,
That power will fix your job.
itatengeneza kazi yako,
That power will restore your health.
itabadilisha afya yako,
That power will fix your business.
itaweka biashara yako sawa.
That power will restore your family.
Hiyo nguvu itarejesha familia yako katika jina la Yesu, kwa sababu ni yeye peke yake
In the name of Jesus. Because he's the only one that does what no man can do.
anayefanya kile ambacho mwanadamu hawezi akafanya.
He does what no man can do.
Anafanya kile ambacho mwanadamu hawezi akafanya.
What your husband cannot do for you,
Kile ambacho mume wako hawezi akakufanyia, Mungu anaweza fanya.
God can do it. What your parents cannot do for you, God can do it.
Kile ambacho wazazi wako hawezi wakakufanyia, Mungu anaweza fanya.
Listen to me.
Nisikize.
What your boss cannot do,
Kile ambacho bosi wako hawezi akafanya, Mungu anaweza fanya.
God can do it. Even if you lose your job, God can give you another job.
Hata kama utapoteza kazi yako, Mungu anaweza kupatia kazi nyingine.
And if your business collapses, God can give you another business.
Hata kama biashara yako itaanguka, Mungu atakupatia biashara nyingine.
What money cannot do,
Kile ambacho pesa haiwezi kafanya, Mungu anaweza.
God can do it for you.